Simba Sports Club vs Lipuli Football Club saa 10 kamili za jioni Uhuru jijini Dar es Salaam, ndipo gemu hiyo ambayo itachezwa kwa upande wa Simba Sports Club ikiwa ni mechi yao ya 11, huku kwa upande wa Lipuli Football Club ikiwa ni mechi yao ya 13. Kikosi ama vikosi kwa timu zote mbili tayari nipo na line up ambazo zinashuka uwanjani. Wanaume 22 wanaenda kukipiga dakika chache kutoka sasa, basi wanaenda kukipiga Simba pamoja na Lipuli kuonyeshana nani ni nani ama nani atafanya nini. Ni Paul Nonga, ni Meddie Kagere, nani ni nani? Tutapata kujua mishale hiyo ya saa 10 kamili za jioni. Mechi itakuwa live kabisa kupitia Azam Sports 2, lakini pia sisi hapa Dream Online TV tutakuletea update zote kuhusiana na mchezo huo. Watembelea tu kurasa zetu za Instagram at Dream Online TV, utapata update zote kwa kinachoendelea hapa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Cha muhimu na cha msingi ni bando lako tu na kuwa karibu na sisi, basi utapata kujua ni nini hasa kinaendelea hapa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini mara baada ya dakika 90 kumalizika, basi tutakusogezea tathmini nzima za mchezo ulivyokuwa, lakini pia uchambuzi wa kina wenye maelezo yaliyojitosheleza kuhusiana na mchezo huo. Sasa hatujajua kwamba wanagawana pointi ama Simba atachukua pointi 3 ama ni Lipuli ataondoka na pointi zake 3. Hii hapa ni Dream Online TV. Mimi hapa ni Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Bana, kikosi chini ya kocha mkuu Sven tayari kimetoka, tayari nipo nacho hapa, lakini pia kikosi cha Lipuli basi nipo nacho hapa live kabisa. Acha nianze na kikosi cha Lipuli Football Club. Bana, Lipuli Football Club lineup yao ipo hivi. Namba 1 yupo Agatoni, lakini namba 2 yupo Kameta, namba 3 yupo Kichimba, huku namba 4 yupo Mwasa, namba 5 yupo Lufunga, namba 6 yupo Tangalu, namba 7 yupo Mwinyi, namba 8 yupo Mgayu, namba 9 ni Paul Nonga, huku namba 10 akisimama Saliboko, namba 11 akiwa ni Masumbuko. Lakini wachezaji waliopo substation hapo ama wachezaji wa akiba basi yupo Ngingo, lakini mwingine yupo Ngongo, lakini mwingine yupo Materezi, Karihe, Ibrahimu Ngoa pamoja na Ada. Hao ndio wachezaji walio katika benchi ama wakiwa wako wachezaji wa akiba ndo kama hao ambao nimeweza kukusomea hapo. Lakini benchi zima lipo hivi, yupo Hererimana Huruma ambaye yeye ndiye head kocha, huku basi kocha msaidizi akiwa ni Samuel Moja, yeye hapo ndo kocha msaidizi ama assistant kocha. Lakini hicho hapo ni kikosi cha Lipuli ambao ndo wageni wa mchezo huo wanatarajiwa kukaribishwa na Simba Sport Club. Sasa kikosi cha Simba Sport Club kipo vipi? Kikosi hicho cha Simba Sport Club, kama juzi ulikuwa ni mfuatiliaji, hakijabadilika sana, kimebadilika kwa baadhi kidogo, kama wachezaji wanne watano hivi ambao juzi hawakuwepo, leo hii hapa wameweza kuanza basi first 11. Bana, kikosi cha Simba golini amesimama Beno Kakolanya, namba 2 yupo Shomari Kapombe ambaye ndo kapteni wa mchezo huo, lakini namba 3 yupo Gadiel Michael, ambapo juzi basi alikuwepo Haruna Shamte. Namba 4 yupo Tyrone Santos, namba 5 yupo Pascal CG Wawa, huku namba 6 akawa amesimamishwa basi Jonas Mkude. Lakini pia namba 7 yupo HD Hassan Dilunga, namba 8 yupo basi Sharafu Alden Shibobo, namba 9 yupo Meddie Kagere, huku namba 10 akisimama Clatous Chota Chama, na anayetukamilishia na kutufungia basi ni Francis Kahata, anaikamilisha idadi ya wachezaji 11 ambao ndio watakaoanza kunako mchezo huu hapa unaoenda kuanza dakika chache kutoka sasa. Lakini wachezaji wa akiba ama substitution yupo Aishi Manula amerecover mpaka ameweza kuwekwa sabo, lakini mwingine yupo Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Mzamiru Yasini, Deogratias Kanda pamoja na Ibrahim Ajibu. Na Najua wengi wanatamani kumuona Sheva, lakini hayo ya leo basi ndo mapendekezo ya head kocha wa sasa hivi Bwana Sven kutokea kule Ubelgiji. Bana, utofauti wa kikosi cha leo na cha juzi, leo hii hapa ameweza kuingia Gadiel Michael, lakini pia ameingia Jonas Mkude, Hassan Dilunga, lakini pia Sharafu Aldein Shibobu ambaye juzi alikuwa benchi, lakini leo hii hapa ameweza kuanzia first 11. Na kule sabu pia Aishi Manula juzi ya kuwepo, lakini pia wengine wote ambao leo hii hapa wapo kunako benchi juzi walikuwa first 11. Ndio kikosi cha mwalimu Sven, ikiwa basi ni mchezo wa 11 kwa upande wa Simba, mchezo wa 13 kwa upande wa Lipuli. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi kabla ya mchezo huu hapa wa leo, basi msimamo upo namna hii. Namba 20 basi yupo Singida United akiwa ndio yupo mkiani akiwa amecheza michezo 13 akiwa na alama 7. Namba 19 yupo Ndanda Football Club akiwa amecheza michezo 13 na alama 8. Namba 18 yupo Mbeya City ambaye tumeona jana ameweza kumvuta shati basi Mwanajangwani ya Mayanga. Bana, Mbeya City wenyewe wamecheza pia michezo 13 na alama zao 9, huku namba 17 yupo KMC akiwa amecheza michezo 11 na alama 9. Namba 16 yupo Ruvu Shooting akiwa amecheza michezo 13 na alama 15. Namba 15 yupo Biashara United akiwa amecheza michezo 13 na alama 15. Namba 14 yupo Mwadui Football Club akiwa amecheza michezo 13 na alama 15. Namba 13 yuko Polisi Tanzania akiwa amecheza michezo 11 na alama 16. Namba 12 yupo Alliance School akiwa amecheza michezo 13 na alama 17. Namba 11 yupo Mbao Football Club akiwa amecheza michezo 13 na alama 17. Huku namba 10 akiwa yupo Coastal Union na michezo 12 alama 17. Huku namba 9 basi yupo Young Africans akiwa amecheza michezo 9 na alama 18. Namba 8 yupo Lipuli Football Club ambaye ndo anashuka dimbani siku hii hapa ya leo, yeye akiwa amecheza michezo 12, wa leo utakuwa ni wa 13, lakini ana alama 18 mpaka sasa hivi. Huku namba 7 akiwa amecheza JKT Tanzania alama 19 michezo 13. Namba 6 yupo Namungo Football Club michezo 12 alama 19. Namba 5 yupo Mtibwa Sugar michezo 13 alama 19. Namba 4 yupo Tanzania Prison michezo 12 alama 20. Namba 3 yupo Azam Football Club michezo 10 alama 20. Namba 2 yupo Kagera Sugar michezo 13 alama 24. Lakini ambaye anaongoza gurudumu hili basi na ni kinara wa ligi ni namba 1 Simba Sport Club michezo 10 na alama 25. Rekodi za michezo yote 10 aliyoicheza Simba Sport Club, ameweza kupoteza mchezo mmoja na kudraw mmoja, lakini michezo 8 yote ameweza kuondoka na alama 3-3 uwanjani. Tanzania Prison pamoja na Mwadui basi ndio walikuwa wabishi, Mwadui wakimfunga bao moja huku Tanzania Prison wakiweza kudraw. Sasa siku hii hapa ya leo Lipuli Football Club wataenda kufanya nini mbele ya Simba Sport Club? Kikosi ama line hapo ndo kama hizo ambazo nimeweza kukusogezea hapo, lakini maoni ya wadau mbalimbali wa Lipuli kunako kikosi hicho cha Lipuli basi yapo namna hii. Huyu hapa anaitwa Naso Nkindu anasema kila laheri wajukuu wa Mkwawa. Mwingine huyu hapa anasema mnakufa tu. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Masogan anasema Lipuli mnakufa leo. Mwingine huyu hapa anaitwa Advomission anasema kwamba hivi yule mwamuzi Florentian Zabroni yule ana akili kweli? Yani hata aibu hana, mpumbavu sana yule, hafai kuwa referee. Lakini mwingine huyu hapa anasema safi sana wanapaluhengo. Lakini mwingine huyu hapa anasema all the best wanapaluhengo. Lakini mwingine huyu hapa anasema kikosi kipo vizuri, pigeni hao mikia maana wanachonga sana. Lakini huyu hapa anasema huwa anajiuliza kwa nini Aglotoni wakati kocha akiwa Matola aliondoka na sasa hivi Matola hayupo karudi, kuna nini hapa? Nataka kujua. Hayo ni baadhi ya maoni waliwafuata Lipuli ambao basi ama followers wa Lipuli ambao wameweza kucomment hicho kikosi. Lakini kwa upande wa followers wa Klabu ya Simba wenyewe wana maoni gani mara baada ya kikosi hicho kupostiwa? Basi maoni yao yako kama ifuatavyo: timu itakuwa nzito sana kupandisha mashambulizi, ndo maoni yake yeye, anaitwa Nestor Z. Lakini huyu hapa anaitwa Michael Mganda anasema ushindi lazima ili Christmas iende vizuri upande wetu. Kila laheri machampioni wa nchi leo, mtuburudishe mashabiki wenu. Huyu hapa mwingine anaitwa Imodi anasema kila laheri mnyama. Lakini huyu hapa anaitwa Ngaduisa anasema leo tuna mapema tu, tunaua mapema tu tena mkasirisha mtu tena tutamkasirisha mtu. Huyu hapa anasema nice Simba nguvu moja. Lakini huyu hapa anasema mbona kikosi ni cha kuua mende. Lakini huyu hapa anasema jamani, Boko yuko wapi? Boko mpaka Januari ndipo atapokuwa fiti kalikiti. Lakini huyu hapa anasema anaitwa Swagzi Meka anasema Chama na Shiboub wana mchezo mmoja sasa, da, kwa nini asiingizwe mmoja kati yao? Lakini wote wameanzia first 11. Hayo ni maoni yake. Ushindi muhimu sana kwetu, kuliwahi kombe mapema sana before February. Hayo ni maoni tu ya baadhi ya watu ambao wamekifuatilia kikosi cha Simba ama wana Simba ambao wamekiona kikosi na kutoa maoni yao, wengine wakiona mashaka kidogo, huku wengine kwamba wakiamini Krismasi yao basi itaenda vizuri ama zaidi ya vizuri. Embu wewe niachie maoni yako hapo chini. Unahisi kwamba kikosi hichi cha Simba Sport Club na kile cha Lipuli, nani ambaye atamalizia ama atasherehekea vizuri sikukuu yake ya Krismasi? Ni Simba watafurahia ama ni Lipuli watafurahia? Mimi wala wewe hakuna anayejua, lakini pia unaweza ukaniachia maoni yako na kubashiri mchezo huo ni vipi utakuwa, watagawana pointi, watafungana ama itakuwa vipi? Najua wanayanga walio wengi wanatamani basi waweze kufungwa hawa Simba, Lipuli waweze kufanya yao, lakini sijui chochote kitu kinawezekana. Mimi niseme tu all the best, all the best Lipuli Football Club. Mungu tu awasimamie kunako mchezo wenu huo, lakini all the best pia mnyama, kila laheri mnyama, naamini kwamba utafurahisha wana Simba na Mungu pia awasimamie kunako mchezo wenu huo dhidi ya Lipuli. Mimi sina timu, nitakuwa tu hapa uwanjani nikiangalia nani ni nani ama nani atafanya nini mara baada ya game kuisha. Tathmini dakika 90 tutakusogezea. Kuwa karibu na sisi Dream Online TV. We wish you all the best kunako siku hii hapa ya Christmas. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV, tunakwambia we live, we love.